Na mtazamaji wa Ayoma Media, tuko ndani ya uwanja wa Liti hapa Singida, na kama unavyotazama hapo, hayo ni mazoezi ya wachezaji wa Simba Sports wakifanya mazoezi ya mwisho na maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kesho katika uwanja huu huu wa CCM Liti hapa Singida. Ni mchezo mwingine tena wa kwenda kusaka alama tatu nyingine kwa kila timu, na kila timu ikiwa imejiandaa vizuri. Makocha wamezungumza, wachezaji pia wamezungumza namna ambavyo wamefanya maandalizi, lakini kwa upande wa Simba tunashuhudia hapa mazoezi haya yakiendelea. Unaotazama hapo sasa hivi kupitia Ayoma Media ni wachezaji wa Simba Sports. Namuona pia kocha Juma Mgunda akiwa na kocha Suleiman Matola, kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walianza safari kutoka kule Dar es Salaam siku ya jana, kituo kawa Dodoma, lakini kituo cha mwisho ni Singida, sehemu ambapo ndipo mechi itachezwa, na huu ndio uwanja ambao watacheza mchezo huo wa mwisho, mchezo huo mwingine kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni mchezo mwingine wa kusaka alama tatu kwa kila timu ili kuendelea kujiweka vizuri kabisa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tutafahamu Simba kwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa na alama 17. The same alama 17 kwa Singida Big Stars ambao nao wako nafasi ya nne, tofauti ikiwa ni idadi ya magoli tu kwa upande wa timu zote mbili. Ni timu ambazo zinakutana mara ya mwisho Simba kucheza hapa uwanja ulikuwa unaitwa Namfua takriban misimu miwili hivi iliyopita, lakini sasa hivi ni CCM Liti Stadium hapa Singida. Nini watakwenda kufanya Simba? Nini ambacho wamekiandaa makocha? Nini ambacho wachezaji watakwenda kuwapa katika mechi hii? Kipenga cha mwamuzi, dakika 90 zitaamua nani aondoke na alama tatu katika uwanja huu. Nashuhudia hapa mazoezi yakiwa yanaendelea siku ya leo, na kesho ndio siku ya mchezo wenyewe. Ndio siku ambayo watakuja kucheza hapa mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars, timu ambayo imepanda ligi kuu msimu huu ikitokea Championship ikiwa inaitwa DTB, lakini baada tu ya kupanda ibadilishwa jina na kuitwa Singida Big Stars.
Ni wachezaji wa Simba Sports wakiwa hapa katika uwanja wa CCM Liti wanafanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao kesho. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea hapo kesho. Simba atakuwa dimbani akikaribishwa katika uwanja huu wa CCM Liti hapa Singida na Singida Big Stars ambao ndio wenyeji wa mchezo huo. Unapotazama hapo ni mazoezi ya wachezaji wa Simba Sports wakiwa hapa katika uwanja wa Liti Singida. Mechi nyingine kwenda kutafuta alama tatu kwa timu zote mbili, Simba na Singida Big Stars. Singida akitoka kushinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania, lakini Simba Sports yeye akitoka kumpiga goli 5-0 Mtibwa Sugar mara tu baada ya kutoka kupoteza dhidi ya Azam FC. Simba alirudi imara na akaibuka na ushindi wa goli 5-0 mbele ya Mtibwa Sugar. Nyuma yangu ni mazoezi ambayo ni maandalizi ya mwisho ya mchezo wao wa kesho. Leo wanafanya mazoezi majira ya hii ya jioni kujiandaa na mchezo huu ambao utapigwa kesho katika uwanja huu huu. Maandalizi hayo kama unavyoona wachezaji wote wako hapa, kikosi ambacho kimesafiri na mwalimu, na alieleza kwamba ana wachezaji ambao ni majeruhi, pengine bado hawajapona vizuri, wakina Israel, wakina Jimson Monuke, lakini pia tunashuhudia Peter Banda akiwepo hapo, japo anaonekana kukimbia kwa kuchechemea. Hatujafahamu kama atakuwepo kwenye kikosi hapo kesho au pengine nini ambacho kimemsibu, lakini hapa ni mazoezi yanaendelea katika uwanja huu wa Liti. Hii ni Ayoma Media iko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote za michezo. Iko Singida, ipo katika uwanja wa Liti kuhakikisha kwamba unapata habari zote. Lakini kumbuka tu Chama atakosa mchezo huo mara tu baada ya kufungiwa mechi tatu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na taarifa imetoka rasmi kwamba atakosa michezo hiyo mitatu, lakini pia amepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa makosa ambayo waliyatenda ile pamoja na Aziz Ki Stefan. Lakini hayo yote tuachane nayo, turudi kwenye mchezo wao ambao utacheza hapo kesho. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Simba Sports wao wanajiandaa hapa wakiwa katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mpinzani wao Singida Big Stars nafasi ya 4 wakiwa sare, wakiwa sawa kwa alama tofauti ya magoli. Kule Singida Big Stars kuna Brazil tulishuhudia afisa habari wa klabu ya Singida Big Stars yeye akieleza kwamba hawa Brazil kesho hapa katikati kwenye kiungo wakutana na kiungo punda Mzamiru Yassin, nini kitakwenda kutokea? Ni jambo la kusubiri na kuona hapo kesho mchezo utakapokwenda kuanza majira ya saa 10 kamili jioni, na katika uwanja huu huu wa Liti hapa Singida. Wenyeji Singida Big Stars wana kipi cha kuonyesha wakiwa nyumbani, wana kipi cha kufanya mbele ya mnyama Simba, wana kipi cha kuwaonyesha mashabiki wao? Lakini kwa muda mrefu sana mashabiki wa Simba hapa mkoani Singida hawakuiona timu yao ikija mkoani hapa kwenye mechi mbalimbali. Sasa wamerejeshewa ile burudani baada ya Singida Big Stars kupanda daraja ikiwa inaitwa DTB na sasa hivi ni Singida Big Stars. Mazoezi haya yanafanyika hapa, lakini tunaona mashabiki wapo hapa kwa uchache wao kadhaa juu wakifuatilia kwa ukaribu kabisa mazoezi haya siku ya leo. Mchezo ni kesho, lakini mashabiki wao wako hapa kuonyesha kwamba wana kiu na wanatamani kuiona timu yao ikiwa dimbani. Wapo wachezaji wote wakina Victor Akpan, wakina Momo Watara, wakina Moses Phiri General, wakina Clatous Chota Chama na wengineo wengi ambao wamekuja na timu kwa ujumla. Hii Ayoma Media ipo kwa ajili ya kupata taarifa zote za mchezo wa kesho, lakini kocha Juma Mgunda akiwa na vijana wake anakuambia boli itembee. Nini kitakwenda kutokea kesho? Serge Pascal Wawa amezungumza kwa upande wa Singida Big Stars maandalizi yao, ambaye pia alishawahi kucheza Simba Sports. Meddie Kagere naye alishawahi kucheza Simba Sports. Kuna pia Said Hamis Ndemla na wengineo wengi. Tusubiri na kuona hapo kesho nini kitajiri. Na hayo ni mazoezi tu ya mwisho ya Simba Sports, nikiripoti kutoka Liti Stadium Singida. Jina langu ni Zaina Mohamed, Juma kamera ni Jackie Givoice.